Hii si ardhi ati ina rutuba mwanzo mpaka mwisho, wewe ukipanda tu wapata, ama ardhi laini. La la la, inma hunaka ashwakun fi at-tariq, kuna miba bwana njiani. Wa hunaka suhulun wa jibali, kuna mishuko na milima. Si jambo ambalo ukiingia katika ndoa basi. Ni kweli hatuwatishi vijana ambao hawajaoa kuambia utapata taabu wewe. Kuna haya na haya. Sasa wewe fanya subra. Kuna wakati mwingine utapata mitihani, fanya subra. Na wakati mwingi huwa ni raha na furaha. Basi ile mitihani ambayo yatokea, na ndio maana ikawa ni dunia hii, kule ambapo hakuna udhia kabisa ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hapa duniani lazima utaonjwa. فعلى الرجل أن يكون في المكان الذي وضعه الله عز وجل فيه. Kwa mwanamume ni juu yake awe katika ile nafasi ambayo Allah amemweka subhanahu wa ta'ala. Allah amekupa cheo kikubwa sana, basi simama kama mwanamume wa kisawasawa. Fala yastajil wala yaghdab faliyakun haliman sabura. Sifanye haraka katika maamuzi yako, kuwa mtulivu, kuwa na subra, kuwa mpole, nenda taratibu tu. Aweza kuingia mume pale ndani, basi kumtokea kitu kidogo, ni wate wamuone, iwaangalie, iwacheke, rohoni wasema wewe hujui tu, tuna watoto 10 hapa chini yetu, ukikuata kutakwendaje? Wewe wajua ndani ya moyo wako kuwa hakuna maslaha yoyote katika hili jambo. Sabr. Basi utapigiwa kelele, wewe tulia, tulia tu, kuwa mpole. Basi nusu saa saa moja hivi atasahau, alafu marudi kama kawaida. Alhamdulillah, maisha ndio yanavyokwenda. Kwa hivyo kuwa mpole, mutaanniyan musta'inan billah, kuwa mpole, mambo yako yafuatilie taratibu ukiwa unataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi wengine wako pia watu, si yeye yule mume, ni sahibi yake tu, amekuja kwake ataka nasaha. Bwana, mimi nimetokea jambo nini, machile mbale. Taratibu shekhi, wavunja majumba ya watu wewe. Wako pia hawa, ankufanya nini? Mwache. Si mwache wako wewe, wavunja nyumba za watu bwana. Mwanzo wewe ukifuatwa na mtu hakuna akutaka nasaha katika hili jambo, kuwa mtaratibu shekhi, usiwe haraka tu atakuvunja familia za watu. Haya pia yako, kuna baadhi ya wanaume huwa akifuatwa yuko na wewe pia unaipatwa na matatizo, angalia uenda kwa nani kumtaka nasaha, ni mtu wa aina gani unamtaka nasaha. Pengine yeye mwenyewe amfeli. Yani wewe enda kwa, kama mfano umpewa mtihani ufanye, kisha wamkopi mfeli bora, wewe mwenzako mfeli bora na wewe mfeli kabisa, wenda wamwambia mwenzako, hebu niambie ansa yake ni nini hapa, weka D tu, utapata D wewe. Tena unaweza pata Daudi punguza. Wajua Daudi punguza? D minus. Ndio mwisho, sio? Daudi punguza. Ama upate everyday eat eggs. E E E E E, E utakula hizo. Angalia wamtaka nasaha nani? Yeye katika maisha yake wajielewa, ama yule ambaye nasaha ya kwanza atakwambia mwache mke wako, hafikirii wewe una watoto, hafikirii hili, hafikirii lile. Sasa wewe mume mwenyewe ukikosa subra, kisha ukaenda kwa yule ambaye badala ya kukusubirisha wewe ndio yuwazidi kukukata tamaa. Chunga, kuwa mpole, nenda na hili jambo taratibu. Basi nzidi limesonga sana, waweza kumwambia yule mwanamke, hebu nenda nyumbani kidogo pumzika, usimwache, si haraka. Pengine ni mambo ya kiubinadamu yamtokea, kuna hiki na kile. Pengine akiketishwa na watu wazima wakazungumza naye akatulia, lakini kuruka tu wewe shakuata shakuata, si jambo zuri. Kuwa na subra mwanamume. La yakun mutasarri'an, siwe ni mtu upesi upesi tu. Fa innal ghadaba la ya'ti bi khairin au la ya'ti bi khairin. Ghadhabu bwana haziji na khairi bwana. Ukikasirika kisha ukafanya maamuzi yako katika hali ya kuwa umekasirika, Mara nyingi haiji na kheri, kisha mwisho wake huwa ni mbaya, ni majuto. Kwa tulia wewe. Yawezekana kuwa umekasirishwa na jambo, lakini taratibu fanya maamuzi wakati wajielewa unachokizungumza nini.